Church on Fire. Church on Fire. Church on Fire.
Nijapopita kwenye uvuli wa mauti, nijapopita uvuli wa mauti, sitaogopa mimi, maana Bwana uko nami, hutoniacha kamwe.
Nitatangaza kuwake sifa zake, nitatangaza kuwake sifa zake siku zote. Hakuna kama Yesu mbinguni duniani, hakuna kama Yesu mbinguni duniani. Nitatangaza kuwake sifa zake, nitatangaza kuwake sifa zake siku zote. Hakuna kama Yesu mbinguni duniani, hakuna kama Yesu mbinguni duniani. Mwenye uweza kama Yesu mbinguni duniani hakuna tena. Mwenye uweza kama Yesu mbinguni duniani hakuna tena.
Sifa za moyo wangu,
Sifa za moyo,
sifa za moyo wangu mimi,
sifa za moyo,
nitamsifu yeye tu Bwana,
moyo wangu utamtumikia Bwana, moyo wangu utamtumikia Bwana siku zote,
nitamwimbia yeye tu Yesu siku zote, siku zote, siku zote.
siku zote.
Kuwa Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba. Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Nitamwimbia yeye tu, nitamsifu yeye tu, ananipigania, ananipigania.
Katika maisha yangu nitamsifu, ananipigania na kuniwezesha. Naamini na kutaja jina lake, kuwa Yesu ni mwamba.
Naamini jina lake Yesu wangu. Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Nitamsifu yeye tu, nitamwimbia yeye tu, ananipigania Bwana,
Katika maisha yangu nitamsifu, ananipigania na kuniwezesha.
ananiwezesha.
Naamini na kutaja jina lake, kuwa Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba wangu.
Sifa zote ni kwa Bwana, ndiyo maana namsifu. Mwenye nguvu na uweza ni nani?
Ni huyo Yesu.
Sifa zote ni kwa Bwana, ndiyo maana namsifu. Mwenye nguvu na uweza ni nani?
Ni huyo Yesu.
Wagonjwa wanapona, vipofu wanaona, viwete watembea kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Sifa zote ni kwa Bwana, ndiyo maana namsifu. Mwenye nguvu na uweza ni nani?
Ni huyo Yesu.
Wagonjwa wanapona, vipofu wanaona, viwete watembea kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wangu, Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Nitamwimbia yeye tu, nitamsifu yeye tu, ananipigania Bwana wangu.
Katika maisha yangu nitamsifu, ananipigania na kuniwezesha. Naamini na kutaja jina lake, kuwa Yesu ni mwamba.
Watu wa kabila zote, mataifa yote, Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba.
Nitamsifu yeye tu, nitamwimbia yeye tu, ananipigania Bwana.
Katika maisha yangu nitamsifu, ananipigania na kuniwezesha. Naamini na kutaja jina lake, kuwa Yesu ni mwamba.
Naamini jina lake Yesu Bwana wangu. Yesu ni mwamba.
Sana. Bwana Yesu asifiwe. That was beautiful. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Mpo vizuri sana sana sana. Naomba tu nijue majina yenu ni kina nani. Msemaji wenu ni nani hapa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, sisi ni watumishi wa Mungu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, fellowship ya USF Mabibo.
Okay. Tunaweza tukawapataje labda Instagram, Facebook, Twitter, yote social media na namba za simu tafadhali, sababu muda wangu kidogo umekimbia. Naomba mtoe contacts.
Yeah. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii ikiwepo YouTube, Instagram, TikTok na platform zingine kwa jina la USF Mabibo.
Okay.
Lakini pia kwa upande wa YouTube unaweza kupata nyimbo zetu kama USF Mabibo Hostel Choir. Kwa nyimbo.
USF Mabibo Hostel Choir.
Yeah.
Okay. Asante sana sana. Kuna lolote la kusema? Leo tumeingia tarehe 1 mwezi wa 12 2024. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa kweli, na vigelegele na shangwe na nderemo. Yes, hatukuweza kujua, sio kila mtu alijua atafika siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuliochaguliwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mkiwa kama vijana, mna kitu gani cha kuambia vijana wenzenu tukiwa tumebakiza siku 30 tu kumaliza mwaka? Vitu gani mnavyo vya kusema kwa vijana wenzenu?
Yeah.
Tukiwa kama vijana tunawasihi pia vijana wenzetu ya kwamba kwa kipindi hiki ni kipindi kigumu sana kama hautakuwa na Mungu.
True.
Lakini ukiwa na Mungu maisha ni mazuri, maisha ni mepesi kabisa. Kwa hiyo cha kuomba vijana na cha kuwasihi ni kuzidi kumtafuta Mungu. Na Yesu ukizidi kumtafuta Mungu hakika utafanikiwa na utaona mkono wa Mungu.
Ukizidi kumtafuta Mungu utafanikiwa na kumuona Mungu. Hawa ni vijana kutoka University of Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kuja. Ninawapenda sana, Mungu awabariki. Studio naomba tuwatoe vijana wangu hawa, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Twende, twende, twende. Aha. Wewe. Wewe.
Tanzania nchi yangu,
Wewe.
Tanzania umebarikiwa,
Tanzania umebarikiwa sana.
Tanzania nakupenda sana,
Ninakupenda sana Tanzania.
Tanzania nchi yangu,
Hey! I love you Tanzania.
Tanzania umebarikiwa,
Umebarikiwa Tanzania.
Tanzania nakupenda sana,
I love you, I love you Tanzania.
Tanzania nchi yangu,
Hey!
Tanzania umebarikiwa,
Safi hiyo.
Tanzania nakupenda sana,
Ninakupenda sana Tanzania, ujue hilo.
Tanzania nchi yangu,
Nchi yangu Tanzania, I love you.
Tanzania umebarikiwa,
Umebarikiwa sana Tanzania.
Tanzania nakupenda sana. Mungu azidishe amani, umoja na mshikamano.
Wow.
Mungu azidishe amani, umoja na mshikamano.
Twende namna hii, twende, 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 twende.
Mungu azidishe amani, umoja na mshikamano. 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 Mungu azidishe amani, umoja na mshikamano.
We Tanzania. Asante sana, asante sana Tanzania. Mungu azidi kukubariki. Tanzania, wewe ni nchi njema kabisa. Mungu alijua kwa nini nilizaliwa kuwa Mtanzania na nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuzidi kumwombea kila siku. Nataka nikuambie neno moja. Kila siku iendayo kwa Mungu, ninawaambiaga watu, mshukuru Mungu kwa nchi uliozaliwa, na usikae hata siku moja ukaiongelea nchi yako vibaya, kwa sababu nchi yako ndiyo ina uwezo wa aidha kukubariki, kukupeleka mbele au kukukatalia na ukabaki ukiwa katika maumivu. Kuna mtu unaongelea nchi ya Tanzania vibaya, lakini una ndoto za kwenda Marekani. Mpenzi wangu, ukizungumzia nchi ya Tanzania vibaya, naomba nikutaarifu katika ulimwengu wa roho, yule anayetoa visa ya kukuruhusu wewe kutoka nje ya nchi ya Tanzania ni ardhi ya Tanzania. Ukizungumzia vibaya na kuidharau, basi hakika na ujue kwamba hutakaa uone baraka za nchi hii. Viongozi tuliopewa ni Mungu ameruhusu akawepo. Wewe sio kiongozi, kwa hiyo heshimu viongozi na uwaombee. Na nchi yako umezaliwa kwa kusudi na sababu. Love your country and the country will love you back. Once the country loves you back, you will see a lot of blessings. Naitwa mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha. This is Church on Fire. Ninakwenda kwenye break kidogo, nikirudi tunaingia katika neno la Mungu. Tukimaliza neno la Mungu tutaingia kwenye shuhuda na story tofauti zinazotoka katika midomo ya watu waliofanyiwa mambo makubwa na Mwenyezi Mungu. Tuende kwenye break, I'll be right back.
Church on Fire. Church on Fire.
Asifiwe Tena karibu ndani ya Church on Fire. This is Church on Fire. Ninajua unabarikiwa sana sana na Church on Fire, kipindi ambacho ni ibada kamili ambayo inakuja kwako kila Jumapili kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3:30 za asubuhi, ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha, akisaidiwa na mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji, ambaye kwa Jumapili ya leo amepata dharura kidogo, amekwenda kumtumikia Mungu sehemu nyingine, lakini tutakuwa naye Jumapili nyingine. Na leo tuna bahati na baraka kuwa na mtumishi wa Mungu. Wengi mmeweza kumuona na kujua kama motivational speaker, mkufunzi wa mambo mbalimbali, lakini pia ni mtumishi wa Mungu na tuko naye siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Lili amen, niko mzima.
Mzima kabisa, ninafurahi kukuona.
Mungu mwema, tunaendelea vizuri. Habari ya uzima wako?
Haleluya. Amen, niko safi kabisa.
Amen, amen,
Tunafurahi sisi tukikusikiaga Bwana, tunajua kwamba mambo yako vizuri.
amen, amen.
Yes, ninakuona uko kwenye makanisa tofauti tofauti sasa hivi ukipiga injili and I'm like, that's my boy. You're doing great.
Kutoka Church on Fire, kutoka madhabahu hii kwenda ulimwenguni imekuwa ni baraka kubwa sana.
Yes.
Ya hapa ni mahali ambapo kwa kweli namshukuru Mungu nilikanyaga katika madhabahu hii na sehemu kanitambulisha kwenye mwili wa Kristo maeneo mengine.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo utukufu kwa Mungu, tumekuja kumshukuru Mungu tena.
Hallelujah. Sasa tunategemea kupokea sadaka kutoka kwako mtumishi, kwa sababu madhabahu hii kama ndio ilikutoa, basi inabidi urudi useme asante.
Yesu ni Bwana na hatanipa hiyo neema tutafanya.
Hallelujah, hallelujah.
Amen, amen.
Tunakwenda kusoma neno la Mungu likiwa na mtumishi wa Mungu. Tunakwenda kusoma neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Kutoka 23 20 mpaka 22. Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 22, nitasoma kama Bwana atakavyonisaidia. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njia na kukuepusha mpaka mahali pale nitakapokuelekeza. Mstari wa 21, jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msitie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Mstari wa 22, lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote niyanenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno hili.
Amen.
Tunakushukuru Mungu kwa maana ni neno ambalo umelileta kwa wakati. Tunakuomba utusaidie ili tuweze kulielewa kwa ukubwa katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Neno hili ukilisoma kwa haraka haraka unaweza usilielewe, lakini kitu kimoja ambacho nimejifunza kwa haraka haraka ni kwamba Mungu anaongea na watu wake na anasema, nitatuma malaika atakuja kwako, na malaika huyu atakuongoza njia zako. Alafu anaelezea na kusema usimdharau huyu malaika, wala usilete masihala katika neno la Mungu na vitu vivyo, kwa sababu malaika huyu hana huruma. Lakini anakueleza kwamba atakushika mkono, atakuelekeza na atakutoa katika sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Unajua mtumishi wa Mungu, nilivyosoma hili neno nimetafakari kwa kina, nikaona kwamba kumbe Mungu anaweza akatuma malaika wakaja duniani kukusaidia na baadhi ya vitu fulani.
No. No. Amen.
Akatuma malaika. Unaweza kuwa unaomba, unaambia Mungu naomba unisaidie, nataka nitoke katika kitu hichi na vitu kama hivyo, lakini Mungu akamtuma malaika. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba anakuambia msikilize, atakayoyasema yafanye, na usilete masihara katika atakayosema, kwa sababu hatakuwa na huruma na kile ambacho nitamwambia afanye.
Ndio.
Sasa nikajiuliza, na ndo nataka tu discuss, malaika huyu ni nani?
Ndio.
Mimi nikiwa kama mwanadamu ninajuaje kwamba huyu ni malaika ametumwa na Mungu kuja kuninyanyua, kunipeleka sehemu moja au nyingine? Inakuwaje?
Ukweli ni kwamba shauri la Mungu linaweza lika manifest, likadhihirika kwa kitu chochote. Lakini katika muktadha wa hili andiko, kuna wakati Mungu anaweza akaweka jina lake ndani ya hata mwanadamu ambaye yuko mbele yako.
Jesus.
Anaweza akaweka jina lake, anasema hapo ndani ya yule malaika ataweka jina lake, usimkwaze na epuka kuleta masihara mbele ya huyo.
Ndio.
Kimsingi ni kwamba wakati mwingine Mungu anaposema na sisi kutokea ndani yetu, yani anapotaka kuleta majibu kutokea ndani mwetu, kuna wakati mwingine huwa hatuelewi, unajua. Kwa hivyo kutuangalia na kwa huruma zake anaweza akamchukua mtu ambaye wewe humzanii, ndani ya yule mtu, hata bila yule mtu kujua, akaweka kitu ambacho kinaweza kikakutengenezea njia ya kufanikiwa katika namna ambayo unatamani kufanikiwa baada ya maombi uliyoyaomba, na wakati mwingine hata nje ya maombi uliyoyaomba. Tunatakiwa tu kujua ya kwamba sio jukumu letu kujua, lakini ni jukumu letu kuwa makini namna tunavyoishi na kuenenda mbele ya hata watu waliotuzunguka, kwa sababu you will never know, sometimes hata yule unayemuona ni adui anaweza akawa anatumiwa na Bwana kama malaika kwa wakati fulani kukupeleka katika destiny yako. Hata yule mtu ambaye wewe unaamini kwamba anakuchukia sana, hata yule mtu ambaye wewe unamchukia sana, hata yule mtu ambaye unamwona ni mbaya sana, maandiko yanasema hata wabaya wamewekwa kwa ajili ya siku za ubaya, kwa ajili ya kukupitisha katika maeneo mabaya ambayo watu wema hawawezi kukupitisha. Kwa maana nyingine nyepesi, namna unavyoenenda, unavyoishi, unavyohusiana na watu, unavyowachukulia watu, unavyo mwitikio wako dhidi ya watu, mawazo yako even dhidi ya watu, ni muhimu sana kuwa makini, kwa sababu hawa malaika wanaozungumziwa ni vitu ambavyo utaviona, ni watu ambao utawaona na hawajawekwa chapa hapa kwamba huyu ni malaika kutoka mbinguni. Shida tulionayo ni kwamba watu wanadhani kana kwamba Mungu akiwa anataka kupeleka mahali atakuletea malaika mwenye mabawa mweupe anang'aa.
Yeah.
You will never see such a thing. Lakini tunakutana na watu wengi sana ambao wakati mwingine tunawadharau, wakati mwingine tunawakwaza, wakati mwingine tunawaumiza, kumbe wamebeba jina la Bwana Mungu unayemwamini ili aweze kukufikisha kwenye hatima yako.
Sasa mimi kwa hiyo ni kwamba Mungu anaweza akanitumia hata mimi nikawa malaika, yani akaingiza jina lake ndani mwangu nikawa baraka kwa mtu mwingine.
Yes. Kabisa.
Ninajuaje kwamba mimi ninatumika kwa ajili ya kwako wewe? Na vile vile wewe unajuaje kwamba Lilian anatumika, yani ametumwa na Mungu kwa ajili ya hiki na hiki?
Si
Kuna ishara zozote, labda ninanena kwa lugha sana, au what exactly can a person know kwamba huyu ametumwa, au mimi nitajuaje?
Lili, ili Mungu awe Mungu, njia zake huwa zimefichika.
Yes. Aha.
Ili Mungu awe Mungu, mawazo yake huwa yamefichika.
Yes.
Maandiko yanasema njia zake sio njia zetu, wala mawazo yake sio mawazo yetu.
Yes, Lord.
Mungu akijidhihirisha katika jinsi ya mwili kwa namna ambayo wewe utatambua, anapoteza sifa ya kuwa Mungu. Kwa hivyo unapaswa kuelewa ya kwamba kitakachokusaidia ni utii na kuwa tayari kutembea katika njia zake, hata kama hujaelewa kwamba huyu ndiye.
Jesus.
Ndio maana anasema kwamba unavyoishi na watu, unavyohusiana na watu, you have to be spiritually sensitive. Lazima uwe katika ari ya kuamka kiroho, kujua ya kwamba hata yale usiyoyadhania yanaweza kutumiwa na Mungu. Labda niongee statement hii ambayo ndugu msikilizaji atanielewa.
Tafadhali.
Hatukupewa mamlaka na Mungu kutumia mwanadamu yoyote kubariki maisha yetu, lakini Mungu ana uwezo kutumia mwanadamu yoyote kubariki maisha yako.
Yes. Yes, Lord.
Hapa ninapozungumza hivi, maana yake hata mume uliye naye au mke uliye naye, mtoto uliye naye au mzazi uliye naye, hauwezi kumtumia kwa ajili ya shauri la Mungu, lakini Mungu anaweza kumtumia. Malaika ni watu waliotuzunguka, Lilian, hawana chapa, lakini wapo. Mungu anatuangalia kwamba okay, moyo wako namna unavyowachukulia wale watu, anaweza kuwatumia kama ngazi ya kufika mahali pengine. Ukisubiri ishara, atasema kama alivyosema Yesu kwamba ninyi mnasubiri ishara, hamtapata ishara kama ya Yona.
Yes.
Hamtapata ishara.
Yes.
Kama mnasubiri ishara, hamtapata ishara. Lakini Mungu anaangalia moyo uliopondeka, ulionyenyekea, ambao unathamini wengine, unatanguliza wengine, wakati mwingine unaheshimu, unakuwa na nidhamu na watu wengine, unawapenda watu wengine, unawahesabu watu wengine kuwa ni bora kuliko wewe. Kwa kufanya hivyo, utagundua kwamba umezungukwa na malaika wengi sana, including huyo ulionaye hapo pembeni yako.
Ndio maana kuna neno linasema yani muwe mnawakaribisha watu kwa sababu hauwezi kujua katika ile kukaribisha unaweza ukakaribisha malaika.
Yeah. Hauwezi kujua. Exactly. Hauwezi kujua.
Jambo moja umeongea ambalo liko very limeni confuse na najaribu kumuelewa Mungu na hapo ndio nimeshindwa kumuelewa. Kwa nini Mungu anakujaga kwa parables? Yani kwa nini umesema kitu hapo kwamba akija straight it's like anapunguza kuwa Mungu, anapunguza sifa ya kuwa Mungu.
Anapoteza sifa ya kuwa Mungu.
Kwa hiyo anakuja kwa njia fulani hivi ya kujificha ficha, alafu wewe katika deepness yako ndio utagundua pap kwamba that is God. Kwa nini yani why is God like that?
Okay, labda nikusaidie kuelewa kitu kimoja Lili.
Yeah.
Wanadamu tuna akili zenye wingi wa udadisi na tuna mashaka ambayo huwa yanatufanya tutamani kutawala kila kitu, yani tutawale matokeo. Nikisema kutawala matokeo, sio kama unanielewa. Unatamani moja iende, mbili iende, tatu itokee, alafu nitokee pale. Tuna akili ambazo wakati mwingine tunajisikia salama kama tuna full control ya maisha yetu, na Mungu ametunyima hiyo full control. Anasema hivi, nitakuongoza katika njia uiendeayo, sio utajiongoza, nitakuongoza. Ili akuongoze yeye, lazima akufiche baadhi ya taarifa. Lili, akikupa taarifa zote utajiongoza mwenyewe.
Nimekuelewa.
Na ukishaelewa hiyo njia kwamba ndio hiyo unaenenda, shetani akikaa kwenye hiyo njia ambayo Mungu alishaiweka, wewe kwa sababu akili yako imekwambia Mungu anapatikana hapo na alikutuma upite hapo, Mungu akikwambia pita kushoto huwezi kupita. Kwa sababu gani?
Unakuwa ushaelewa.
Mwaka jana Mungu uliniambia nitatoboa kwa hapa, lakini pale shetani kashaweka mtego. Kwa hiyo Mungu anatuficha zile njia ili kwamba aweze kutupeleka kushoto na kulia kwa usalama wetu, kwa sababu anatujua vichwa vyetu ni vigumu sana.
Hey! That's so deep. That's so deep. Kwa hiyo it's about us. Yani at the end of the day ni sisi.
It's about us. Ni sisi kwa usalama wetu. Kwa sababu really ukiyaelewa mambo yanayotokea katika ulimwengu wa roho, Mungu anavyofanya kazi na shetani anavyofanya kazi, wewe huwezi kuishi kwa amani. Huwezi kuishi kwa amani. Hiyo mitego inayotegwa na mipango inayowekwa kwa ajili yako, huwezi kuishi kwa amani. Kwa hiyo ili tukusaidie, kwa sababu ya akili yako ambayo inaruka na kutua, ina misimamo, tunakuficha zile njia. Alafu tunasema hivi, wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu.
Nenda mpaka hapa nitakufa. Ndio.
Tunaishia hapo.
Bakosataya baseta.
Kwa hiyo wewe ukitaka kuziona baraka za Bwana, wewe tulia, acha msukumo wa ndani wa kimungu ukuongoze.
Yes.
Kama hauna huo msukumo, basi Mungu hayupo hapo. Simple like that. Lakini ukiipeleka kwenye akili yako kutaka kupambanua upate ishara, hauwezi kumuona Mungu.
Ladies and gentlemen, this is Church on Fire. Neno la Mungu ni zuri kabisa. Pastor D, mimi nina mengi ya kuzungumza na wewe, lakini muda kidogo naona umenipiga chini. Ninaomba utoe Instagram account yako, Facebook, Twitter na namba ya simu, lakini vile vile waeleze kwamba unapatikana Church on Fire.
Ninapatikana Church on Fire.
Tisha sana.
Ndugu watazamaji, akaunti yangu kwenye social media natumia jina la Deo Sukambi. Unasikia mtumishi wa Mungu anaita Pastor D. Naitwa Deo Sukambi, Instagram, TikTok, Facebook, lakini zaidi sana YouTube. Ukiweza kunitembelea pale ukasubscribe, nina masomo mengi sana kwa ajili yako ya kuweza kukusaidia kugusa maisha yako na kukubariki pia. Lakini namba yangu ya simu ni 0746 10 40 34 kwa huduma mbalimbali za kiroho na za kisaikolojia. Basi ninapatikana kwa namba hiyo. Mungu akubariki.
Pastor D, thank you so much. Mungu azidi kukubariki.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Tutaonana Jumapili ijayo.
Thank you so much. Thank you so much.
I love you. God bless you.
Thank you. Amen. God bless you.
Mtu akikwambia I love you, unasema I love you too.
I love you too. Oh, sasa mimi Msukuma.
Hallelujah. Ndio shida. Jamani, thank you so much. This is Church on Fire. Umepata kusikiliza neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Tumelidadavua vizuri kabisa kwamba Mungu huleta malaika na huwezi kujua malaika atakayekuja kwa vipi. Mimi naweza nikatumwa na Mungu kukusaidia, na kitu kimoja ambacho mtumishi wa Mungu amekiongea kiko very deep ni kwamba yule unayemchukia sana anaweza vile vile akawa na majibu na Mungu akamtumia huyo huyo ili kuweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo yule unayemchukia sana, ukiona nakupigia simu sometimes wewe pokea tu, you never know, kuna kitu kinatoka kwa Mungu kupitia huyo mtu ambaye unakimbia simu zake. Wewe ambaye nakupigia simu kila siku upokei, my friend, I have a message for you. Yes, I might not be perfect, but God is using me to speak to you. So please pick up my calls. Najua message umeipata. Pick up my calls ili tuweze kuzungumza, au kikupendeza nipigie simu tuzungumze, kwa sababu Mungu huzungumza na yule unayemkimbia na kumuona hafai. Naitwa mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha. Tunakwenda kwenye break, tukirudi naingia kwenye sehemu ya ushuhuda. God bless you.
Church on Fire. Church on Fire. Church on Fire.